Niambie baba.
Moja ya tabu.
Kawaida sisi tunaitwa wazee wa kimoko sasa hivi. Tukipiga kimoko nini mtoto kautaka tunapiga kimoko. Sio ajabu, huyu si mdogo mtu. Huyu mdogo mtu unajua hawa ndugu. Coastal Union na Simba Sports Club ni timu ambazo ni ndugu, ni familia, ni mtu na mdogo wake. Na hata ukiangalia watu ambao wanaishabikia Coastal Union kutoka Tanga ndio hao hao mashabiki wa Madunduka Dar es Salaam, na hao mashabiki wa Dar es Salaam Madunduka ndio hao hao ambao wanaishabikia Coastal Union kutoka Tanga.
Mbona waliwafanyia dhahama pale KMC?
Kwa hiyo ukipiga kimoko kwa kaka mtu na mdogo mtu kampiga kimoko, yani maumivu yanakuwa makali tu, maumivu yanakuwa makali.
Basi hao waliwakazia pale KMC.
Waliwakazia wapi? Waligawana, si ndugu?
Waliamuliana.
Kwa hiyo waliamuliana wale ndugu. Coastal alipocheza na Kolo, yani unaona hata magoli yaliyofungana, Ley Matampi kamtemea swishi kisha balala goli la mchongo. Baadaye yule naye kipa Garasa akapigwa mikuki miwili, kajifanya hawezi kusafiri. Kwani lile shuti alilopigiwa na Coastal angesafiri kama alivyosafiri kwa Chama, si angeokoa? Lakini kwa Chama kajifanya kapangua mbavu, kaenda mpaka mwisho. Ila kwa Coastal Union kaupata mpaka nje, karudisha ndani. Ila kwa Coastal Union haifanya hawezi kuruka. Kwa hiyo hawa ni ndugu. Na la ndugu, ukimpiga kaka mtu unampiga na mdogo mtu kidogo. Ila kama utaanza na mdogo mtu, kaka mtu akija kwa dharau kwamba anakuja kumsaidia mdogo wake, ndio unamhukumu sana. Kwa hiyo hukumu inategemeana nani ameanza kuja.
Mechi ilikuwa ngumu.
Alianza mechi ilikuwa ngumu. Ndio ujue ligi ni ngumu. Sisi Young Africans watu wanatubeza kwamba either labda tumeshuka quality, labda wachezaji wamechoka. Wanazungumza mengi sana wapinzani wetu, wanazungumza mengi, lakini sisi tunachoamini ni kwamba tuna ligi bora, ligi ambayo huwezi kupata alama tatu kirahisi rahisi, lazima umwage jasho na damu. Quality inatokeza, tunapata sawa changamoto ya marefari, lakini kwa sababu tunayo quality, inawezekana marefa wasio watu wa kubeba, hiyo wakawa watu ambao hawajui wanachokifanya kiwanjani. Kwa hiyo ukiwa na quality unatakiwa ushinde mechi. Kwa mfano umeona tukio kama lile la Coastal Union wamechomoa goli dakika ya mwisho, goli la offside. Ikitokea mistake kama ile, refari akaitakati, linesman akajifanya hajaona, unakuwa ni mtihani. Kwa hiyo wakati mwingine tunaamwaga kutoa dozi kubwa kwa sababu ya kama hizo, ila inapotokea ugumu inabidi ukakubaliana nao, na hata siku ukitoa sare ujue ndio ligi ilivyo. Lakini Yanga ni timu ngumu sana, yani ngumu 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 mno.
Hilo umesema la waamuzi hapo, msemaji wa Coastal Al Sabri anasema leo ilikuwa Rose Muhando leo.
Kateleza kama ambavyo wanateleza watu wengine. Mimi nikwambia hao waamuzi inawezekana tukawalaumu. Mimi nimeangalia mechi nyingi sana za ligi. Mimi kuna mechi nimeangalia ndugu yangu, kama sikosei ilikuwa ni Tanzania Prison anacheza na Fountain Gate, kama ambayo ilitoka penalty. Yani imetoka penalty, mimi kichwani kwangu yani nasema da, umpira si unaenda wapi? Lakini yule mwamuzi amefungiwa miezi mitatu Aldani.
Miezi mitatu.
Sio yule tu, waamuzi wengi sana wanapaswa kufungiwa. Yule Risasi anapaswa kufungiwa, ana makosa mengi sana tena ya kujirudia. Yaani ni waamuzi wachache ambao wako sahihi, unawaona wana uwezo wa kuchezesha hata World Cup kama kina Ramadhani Kayoko.
Sasa mimi jua swali langu lilikuwa linakuja huko kwamba kumbe kama makosa yapo basi kumbe wazee wa Simba wako halali kulalamika.
Kwamba yani wako baadhi ya waamuzi ambao wana uwezo wa kufanya makosa na ukaona, lakini kwa mwamuzi kama Ramadhani Kayoko yule ana uwezo wa kuchezesha kombe la dunia shekhe.
Yaani kaliba ya Ramadhan Kayoko.
Kwanza jicho lake ni VAR tosha. Jicho la Ramadhani Kayoko akilitoa namna ni VAR tosha. Haya, mmeenda kwenye kipenga cha wiki, mmeona kuna makosa mangapi ambayo ameyafanya Ramadhani Kayoko wale wazee walioyaongea. Kipenga cha wiki kimeenda kimezungumza kwamba offside ni clear offside, red card labda ambayo alitakiwa apate fullback wa Simba ndio ambayo Ramadhani Kayoko alifanya kosa, penalty clear ambayo alitakiwa apate nani huyu Kennedy Musonda aliyofanyiwa na Kamara ilikuwa ni clear penalty, na penalty moja ambayo ilitokea kwa Kibu Dennis, si ndio? Yaani kwa Kibu imetokea moja, kwa Yanga kulikuwa na mistake mbili ambazo Kayoko alikosea. Ni nani ambaye alionewa na referee?
Sawa, Simba wamekosewa moja, Yanga wamekosewa matukio mawili. Tukio la kwanza kubwa ni lile la penalty. Tukio la pili ni tukio ambalo limesababisha red card. Wewe unadhani kwenye ile mechi Madunduka wangekuwa red card kingewakuta nini?
Ingekuwa kama tena?
Nani ambaye amepigwa mbeleko kwenye ile dabi? Kwa hiyo sisi hatukumlaumu Kayoko kwa sababu tulijua ndio matatizo ya kimpira yanatokea. Kwenye mistake hizo hata Europe yanatokea.
Baada ya hapa mnakwenda kukutana na aliye kileleni. Hamjakaa kileleni nafikiri msimu huu wote tangu umeanza.
Wewe zingatia hivi. Yanga tumecheza michezo 6, hatujaruhusu kufungwa goli lolote, hatujatoa sare na tumeshinda karibuni michezo kama sio 13 14 mfululizo ya ligi. Tunashinda tu ukijumlisha na last season. Timu ngumu kweli kweli. Afrika hii msimu huu tu ukijumlisha na mechi za pre-season na nini na nini na nini, utakuta tu Yanga aliruhusu na Augsburg basi. Yaani hamna mtu ambaye ana uwezo wa kumfunga Yanga. Huyo ndio sisi tulikuwa tunamtaka huyo Singida. Twende tukamalizana tena. Uzuri, unajua kuna kitu kimoja mimi nakipenda kwenye Yanga. Yaani Yanga tunapokuwa tunataka jambo letu tunapelekwa sehemu ambayo tunastahili kulitumikia. Yaani kwa mfano Yanga anataka kuingia hatua ya makundi ya Champions League ya Afrika. Anatokea rais wa Yanga anasema hii mechi itabidi ichezwe Zanzibar, sehemu ambayo ni salama kwa Yanga. Watu wataenda pale watapiga mbungi, mtu anapigwa chuma zake 6 anaondoka safi kabisa. Tukaondoka Zanzibar na ushindi mnono. Yaani inatokea tena mbilinge mbilinge, tunacheza na timu ngumu ya ligi kuu. Timu ngumu yani yenyewe iko juu ya tebo.
Iko juu kileleni kule.
Yeye mwenyewe anaichukua ile mechi anapeleka Zanzibar.
Hajafungwa yule.
Mwenyewe anaichukua mechi anapeleka, katoa sare yule.
Ametoa sare ila kufungwa tu ndo hajafungwa.
Yule katoa sare shekhe.
Miongoni mwa timu chache ambazo hazijafungwa hapa.
Sasa mimi nikwambie ukweli wa Mwenyezi Mungu. Nikiwa hapa Arusha, sisi mpinzani wetu wa ligi msimu ndio huyo.
Umesemaje?
Mpinzani wetu halisi wa ligi msimu.
Singida Black Stars.
Sasa wewe unadhani nani ambaye hata sisi atatusumbua kichwa ndokae tunawaza kwamba hapa tuna mpinzani anatufanya sisi tusipate usingizi?
Kuna Azam na Simba wanakuja huko. Wameshinda jana, wote jana wameshinda.
Azam na nani?
Na Simba wote wameshinda.
Hawa mabwege hao si ndo wameshatoa sare, washafungwa fungwa wote hao. Sasa muona ni wazisha nini hao? Yaani Kolo kashapoteza alama 5 kwenye mechi 5 za ligi. Mechi 5 kapoteza alama 5. Yaani kila mechi kaacha moja, kila mechi kaacha moja. Mjinga mjinga mmoja. Haya, twende kwa Azam wa Uzokwaju. Wamefungwa mechi sijui 2, wametoa masare kibao ya kutosheleza. Hawaelewi hata kwenye ligi wanachokitaka kitu gani. Shekhe, sisi Young Africans mpinzani wetu msimu huu ambaye tunamuona kabisa huyu anaweza akashika nafasi ya pili nyuma yetu, Singida Black Star. Sasa Singida namna gani sisi tutamwacha ili abaki nafasi ya pili? Karibuni Zanzibar. Zanzibar ndio kitovu cha Young Africans. Zanzibar ndio Karume ambaye alitoa pesa zake zikajengwa jengo la Yanga Afrika. Muasisi nambari 1 wa klabu ya Yanga, ardhi yake ndo Zanzibar. Yaani si unatupeleka Zanzibar kama kuna sehemu ameyakanyaga.
Ni Zanzibar. Na nafasi ya pili bila shaka mtawaombea wabaki hapo hapo ili muende nao klabu bingwa msimu ujao.
Sisi tunawaombea Singida baada ya kuwahukumu sisi, watakuwa na wao wamepoteza alama 5 kama ambavyo Madunduko wamepoteza. Kwa hiyo sasa hapo tutakachoachia sisi mzigo ni wao wakikutana na Madunduka wajue namna gani ya kuipambania nafasi yao ya pili. Basi. Yani hili namwambia ndugu yangu Masanza, yani usisubiri kuambiwa na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Yani kama una D hata moja tu ya shule ya msingi, ichukue hii point inayokupa mimi leo GODY Yanga. Yanga atakufunga Zanzibar, utakuwa umepoteza alama 5 kwenye ligi msimu huu mpaka sasa hivi, kama alivyopoteza Kolo, kama alivyopoteza Dunduka. Ili uipate nafasi ya pili, hiyo siku ya kukutana na hao Madunduka hao, ndio maamuzi yako. Unaitaka nafasi ya pili au unataka kwenda uporomoke?
Shukrani sana Godi Yanga.
Usiku mwema jamani, lakini na jambo moja nataka nilizungumze. Jambo ni zito kidogo. Mimi nimepata taarifa za ndani sana ambazo bwana Mdoe anataka kuzifanya na wenzie.
Ndio gani tena?
Mdoe mwenyekiti wa TFF mkoa wa Kigoma.
TFF mkoa wa Kigoma, na tunajua kuna mechi inafuatia kati ya Madunduka na Mashujaa ambayo itachezwa Kigoma. Yaani kinachoendelea sisi tunakijua. Si ubaya ubwege, tutaishi humo kwenye ubaya ubwege. Wewe bwana Mdoe, yani jifanye kama unajikuna, yani uelewi ninachokiongea. Yani jifanye kama unajikuna. Ila sisi hivi, kama jiulize kama GODY Yanga mimi nishajua. Vipi kwenye kabineti ya klabu ya Yanga wanajua wangapi, kuanzia rais, makamu mpaka wajumbe wa kamati tendaji. Sasa hicho ambacho mmekipanga kwa kifanya si ubaya ubwege, tutaishi humo kwenye ubaya ubwege. Siku mwema.